Alama Media.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa Alama Media, habari yako na heri ya mwaka mpya. Mimi ni Prince Nandonde ambaye utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa jahazi hili jipya kabisa. Kipindi hiki ni kipindi cha Tahajudi. Kutokana na maombi ya watu wengi, tumeona vema kabisa kuanzisha kipindi kinachohusiana na tahajudi au wengi hujua kwa jina la meditation. Tunaye mgeni ambaye ni mgeni mwenyeji hapa studio, atajitambulisha mapema kabla hatujakwenda kuanza kipindi hiki. Karibu.
Asante sana.
Naam, wapenzi watazamaji wangependa kufahamu unaitwa nani pengine na unashughulika na nini, alafu tutaendelea.
Mimi naitwa Dr. Hery Sanga, ni mfanyabiashara lakini pia ni mwanafalsafa.
Daktari, karibu sana.
Naam, asante.
Nadhani umefuatilia vizuri vipindi vyetu na bila shaka ulikuwa na kiu ya kuanza kujifunza sasa kuhusiana na tahajudi au kupata uelewa mpana kuhusiana na tahajudi. Leo uko hapa studio kukizindua kipindi hiki cha tahajudi. Pengine wapenzi watazamaji wangependa kufahamu tahajudi hasa ni kitu gani?
Okay. Kwanza kabisa watu wengi wanajua kwa neno la meditation. Ukitumia neno tahajudi umepotosha watu, umepoteza wengi. Wanaanza kuona kama ni neno geni, lakini tahajudi ni neno ambalo asili yake ni lugha ya Kiarabu, ni mkopo kutoka lugha ya Kiarabu ambalo wengi wamezoea kutumia kama meditation kwa lugha ya Kiingereza. Kwa lugha ya Kiswahili wanaita kutafakari, lakini kutafakari bado linakuwa ni neno ambalo wengi hawalitendei haki na hawajui. Kwa hiyo wale waliotumia neno kutafakari walikosa maana sahihi wakaweka neno kutafakari. Na ndio maana leo hii ukiangalia kwa wahubiri na watu wengi sana wanaotembea labda kusoma kwenye neno la Mungu, unakuta pahala pengi sana wanasema tafakarini. Hasa kwenye kutafakari, kwenye Biblia za Kiingereza pameandikwa meditation, meditate. Sasa unafanyaje kutafakari? Kwa mtu anashindwa kutofautisha kati ya kutafakari, kufikiria na kuwaza. Na wengi wanaangukia kwenye kufikiria na kuwaza. Kwa matokeo ya tahajudi au ya meditation hawapati. Unaona?
Aise.
Naam.
Na asili ya neno hili meditation au tahajudi kama tulivyozoea kuliita, asili yake hasa ni wapi? Maana umetumia lugha mahususi kweli kweli, ukasema tahajudi ni lugha ya mkopo kutoka kwenye fasihi za Kiarabu, lakini tunaliona neno hili kwa kimombo linaitwa tahajudi, lakini I mean meditation.
Meditation. Naam.
Lakini pia ni kweli nimeona hata kwenye Biblia mara kadhaa neno meditation limejitokeza mara kadhaa.
Yeah. Mara nyingi sana.
Nilikuwa nataka kufahamu asili yake, lakini pia mahusiano ya tahajudi au meditation na imani za kimungu imekaaje?
Unajua kiini cha meditation, meditation inamfanya mtu kuwa linked na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu yote, meditation sio kwamba asili yake wapi. Meditation ulimwengu mzima watu wana meditate. Na ni jambo la zamani, katika mambo ya zamani meditation ni jambo la zamani sana. Ila hapa katikati lilikuja likafanya nini? Likapotoshwa. Watu ujuzi ule wa kumeditate ukatoka. Kwa mfano ukiangalia Afrika huku watu wengi walikuwa na meditate zamani sana. Sasa wakahamishwa kwenye kumeditate, wakapelekwa kufanya meditation wanazotaka wao. Kwa sababu kumeditate kila siku watu wana meditate, ila sio kila ambacho kinatakiwa kumeditate. Kwa kutahajidi, tuseme wanatahajidi.
Sasa hawataajidi kile kinachotakiwa, wanataajidi vitu vingine. Halafu kwenye majengo ya ibada wengi wameambiwa kumeditate ni dhambi. Umeona? Kwenye hilo sema na imani za kuabudu, umezungumzia mambo ya imani hapa.
Nimesikia mara kadhaa kwamba hii meditation ni kama ina mahusiano na mambo ya giza kama vile uchawi ama bila, kama nadanganya utacomment hapo chini, lakini bila shaka una uzoefu wa jambo hili.
Giza.
Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba huenda likawa linahusisha na mambo fulani ya nguvu za giza.
Okay. Ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Yoshua 1 mstari wa 8, kama na Biblia Kiingereza unaweza ukatusaidia hapo.
Na kwa bahati mbaya sikutembea nayo na simu waga sipendi kuwa nayo nikiwa studio. Labda unaweza ukapekua, tunaweza kusoma kwa pamoja au nikusomee pengine kama umeiona.
Okay. Nataka niangalie kama nitapata Biblia Kiingereza hapa.
Alikuwa anapekua ili kupata ushahidi wa neno hili namna ambavyo limechambuliwa vema katika Biblia. Ameanza na kitabu cha Yoshua na sasa anatafuta uwezekano wa kupata andiko hili kwa lugha ya Kiingereza ili tuweze kupata maana zaidi, lakini tunaweza kuangazia zaidi kupitia Kiswahili kulingana na namna ambavyo tafakuri tofauti zimefanyika.
Nisomee hii mstari wa 8, imeandikwa kwa Kiswahili na kwa Kiingereza.
Mstari wa 8 anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Hilo ni neno la Kiswahili, lakini ukisoma katika lugha ya Kimombo pia ameendelea kwa kusema, this book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shall meditate.
Sawa.
Nadhani ndio ulikuwa unataka hapo,
Day and night. Hapo.
usiku na mchana, anasema hivyo
Sasa nenda hapo Wathesalonike, kuna kitu nataka niweke hapo ili
kupitia kitabu cha Wathesalonike.
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 23.
Mpenzi mtazamaji, ni kusihi kama una kalamu au notebook karibu, basi ni vyema ukaandika, kwa sababu mambo haya hukujia kila mara, lakini ni mambo muhimu kweli kweli. Wathesalonike wa kwanza 5:23 anasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu, miili yenu muhifadhiwe.
Hapo hapo. Anasemaje?
Kuna neno aliko sawa sawa hapa, nimesema mwe alafu kamili, bila lawama, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Muwe kamili. Anasema hapa, ione point hiyo. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Swali hili ukiwauliza watu 1000 yamkini wakawa hawana jibu, kama sio kila jibu watakuwa, lakini sio jibu sahihi. Hapa ndipo dhana ya meditation ilipo. Halafu watu hawajui ni nini cha kufanya. Meditation, kabla hujaanza kujifunza meditation, cha kwanza kabisa unatakiwa ujue kumeditate ni kufanya nini. Kumeditate ni usingizi wa kujitambua. Kwa Kiswahili chepesi ni usingizi wa kujitambua.
Usingizi wa kujitambua.
Yes.
Mbona neno geni sana hili?
Ndio maana falsafa, unajua mwana falsafa unatakiwa wewe unajua mambo katika uasili wake na unafundisha katika uasili wake. Unaona hii Biblia, Biblia ni kitabu ambacho kwa sehemu kubwa wanaokifundisha wengi hawakijui.
Unataka kuniambia nini?
Yaani leo hii kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na uwepo wa Mungu, lakini watu wanabishana wakati sio hoja. Uwepo wa Mungu sio swala la kujadili. Mungu yupo, lakini wale waliopewa dhamana ya kuwafundisha watu kuhusu uwepo wa Mungu ndio imekuwa changamoto. Sasa tusiingie huko, ngoja tukaa kwenye point iliyo, kwenye point.
Ya meditation kwanza.
Kama ni mara yako ya kwanza unafungua luninga yako, kipindi hiki ni meditation au tahajudi kama wengine wanavyopenda kuita. Lakini pia kama hujawahi kabisa kutizama channel yetu ya Alama Media, tafadhali ninakusihi sana uweze kusubscribe account yetu hiyo, lakini pia uweze kuturn on notification zote ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Mambo kama haya yanapokuja hapa studio, basi wewe unakuwa wa kwanza kabisa. Endelea.
Unaona kwenye kumeditate tunaona hata kwa sababu unaposoma vitabu kama Biblia, kwanza unasoma culture, tamaduni, unasoma historia, unasoma matukio, lakini unasoma uwepo wa mambo ya rohoni. Kwa hiyo Biblia ni kitabu kinachozungumzia mambo ya rohoni, kinazungumzia historia ya wanadamu, kinazungumzia utamaduni wa wanadamu. Sasa katika hivi vyote vitatu, ndani ya mtu kuna vitu hivyo vitatu. Ili uweze kumeditate lazima ujue hivi vyote vitatu kwa usahihi. Kwanza kuna mwili. Anasema mtakaso mwili. Maana yake aliyekuwa anasema hapa alikuwa anafahamu vizuri. Umeelewa? Alikuwa anafahamu vizuri kuhusiana na mwili. Mwili ni nini? Mwili ni hii kitu kinachogusika, touchable kabisa. Huu unatakaswa kwa maji. Lakini mwili huu unatokana na nini? Mwili huu unajengwa na nini? Mwili huu tuna mambo ya kisayansi kabisa kwamba ni muunganiko wa viumbe vingi, kwa maana seli. Seli nyingi zimekusanyika, ndo hizi zinapokufa zinafanya hivyo. Lakini unapotaja damu unazungumzia mboga mboga za majani, vitu kama ndo asili yake huku, umenielewa? Unapokuja mifupa unataja madini, vitu vya thamani Mungu ameweka ndani ya mtu. Unaona? Sasa unaona kabisa unapotaja mwili unataja kitu kinachogusika.
Something touchable.
Yeah. Lakini pia unapokuja unazungumzia mwili, hizi seli kiongozi wake ni ubongo, halafu zinaendeshwa na moyo. Kwa kila kitu kinapogusa kwenye mwili au kinachoumizwa mwili kinasemelewa kwenye ubongo, na ubongo unatuma askari na msaada kwenye lile eneo. Kwa hiyo ubongo unachoka. Ukishachoka mtu unakuta ufanisi wako unapungua, anazeeka. Kwa sababu mtu amezeeka, kuzeeka, asili ya kuzeeka ni kuchoka kwa ubongo. Sasa kwa tunakuja kugundua mwili ndio hii. Unapokuja kuzungumzia roho, roho ni nini na nafsi ni nini? Hivi viwili ndio mtu kamili. Huyu ndio mtu kamili. Huu mwili ni vazi. Ndio maana kihistoria ukisoma kama Biblia, ukisoma kama historia au ukisoma kama hadithi, kwa sababu pia ni Biblia ni kitabu cha hadithi pia. Ni riwaya hii.
Unaweza kupata faraja kwa kusoma kitabu.
Faraja. Unajua kwenye Biblia kuna riwaya, alafu pia kuna nyimbo, burudani imo humu.
Ndio.
Pia kuna movie ziko humu. Sasa unachagua
Unasikia hiyo bwana? Hiyo kuna movie pia humu.
Ya, kuna movie humu. Zipo.
Kuna watu wamechapa kweli kweli.
Hapo kina Goliath inasimuliwa hapa. Goliath alipiga ngumi, akapiga Daudi, mwereko katokea pale kama hivi.
Ndio. Mambo makubwa kweli kweli.
Kwa hiyo unakuta hiyo ni historia ya movie iliyotokea, jambo lilitokea hapo, iko hapa.
Aise, mazito kweli kweli.
Lakini unakuta kuna mambo pia, kuna unabii wa mambo ambayo hayaonekani kwa macho, yametabiriwa yatakuwepo. Sasa unapozungumzia vipi kitabu cha Biblia unakisoma kwenye eneo gani?
Hapo tumesoma mwili, tumeshauona. Amesema mtakaswe mwili wenu. Mungu mwenyewe atakase mwili wenu. Kwa anayeamini kwamba kumeditate ni dhambi, hapo tayari inakuwa yeye ndo haelewi, kwa sababu Mungu anatakasa mwili. Haya, tunakuja Mungu anatakasa roho. Roho ni nini? Kabla tuja roho, tubidi tuje nafsi. Nafsi, unapotaja nafsi ni ufahamu. Unajua katika ulimwengu wa roho au ulimwengu katika mwili, kitu cha muhimu sana kwa mwanadamu ni ufahamu, utashi. Na nafsi kwa mwanadamu mara nyingi huwa inatoka. Elewa hilo kabisa. Na ikitoka nafsi mtu anabaki kuwa hai.
Tena nitakuuliza swali hapa. Basi mtazamaji huyu leo ana kazi na amejitokeza mwenyewe, una kazi kweli kweli leo.
Nafsi inaweza ikatoka na mtu akabaki kuwa hai. Unaona? Lakini ikitoka roho mtu anakufa. Ikitoka mwili mtu anakufa. Ila nafsi inatoka mtu anabaki yuko hai.
Inaweza kufanya rotation,
Inatoka kabisa, nafsi inatoka kabisa. Inaweza ikatoka kwa ridhaa yako au kwa wengine.
yani ikachukuliwa.
Ikachukuliwa, ndio. Inachukuliwa.
Utatufundisha namna ya kuprotect nafsi zetu zisitoke.
Unaweza kukuta hapa kuna mtu unazungumza naye nafsi yake haipo.
Haipo.
Haipo nafsi.
Anasikiaga wachungaji wakirudisha nafsi, rudisha in the name of Jesus.
Sasa
Ile nayo tutaizungumzia ile.
sasa hiyo weka nukta.
Tutarejea. Naam, alikuwa ni Dr. Hery Sanga huyu akizungumza vema kabisa kuhusiana na uwepo wa elimu ya tahajudi au meditation. Anatueleza hapa namna ambavyo elimu hii ilivyokuwa imefichwa sana, lakini ni uhalisia wa mambo ya kale sana ambayo pia hata maneno ya Mungu yameelekeza. Lakini changamoto iliyopo ni namna ambavyo haya mambo yanapaswa kuibuliwa na watu waweze kuwa huru. Tumesikia mambo mengi kuhusiana na watu kuibiwa nafsi zao. Kumbe bwana, nafsi ni elimu pana kwelikweli, inaweza ikatoka na mtu akawa hai. Kwa hiyo hata watu wanavyochukua ile nafsi na kuidrive na mambo yao mbalimbali, kumbe wanaweza bwana, na ni habari za kweli hizi.
Ni habari ya kweli. Sasa
Sasa kuna kitu ulikuwa unazungumza hapa mapema kabla sijarudi kwa wapenzi watazamaji.
karibu.
Ulikuwa unashangaa kwa nini watu wanaona dhambi kufanya meditation.
Ni uelewa mdogo. Unajua ukiwa chini ya mtu ambaye labda haelewi, atakufundisha kwa namna ya kutokuelewa na wewe utaishi katika kutokuelewa. Kwa hiyo hata unajua
Unarithi kutokuelewa.
katika vitu ambavyo ni hatari sana, vitu ambavyo ni hatari sana, mpenzi mtazamaji, ukipata mwalimu mbaya, ukijifunza vibaya, hata utakapokuja kupata mwalimu mzuri utakuwa unampinga yule mwalimu mzuri kwa sababu umeshalishwa yale mafunzo mabaya. Kwa unakuwa mjinga kwa sababu ya kukaa chini ya mtu mjinga.
Nashauri tutumie neno mafundisho potofu.
Ewa. Sasa ukishakuwa umeshakuwa, hupaswi kung'ang'ania kushikilia fundisho ambalo limepita. Tenga muda kumsikiliza mtu, alafu lipime la kwanza, lipime na la pili. Utajua tu kwamba lipi la kweli na lipi sio la kweli. Cha kwanza kuhusu tahajudi au meditation au kutafakari, hili sio swala la kiroho, sio swala la kidini kwa lugha nyepesi, sio swala la kidini, lakini ni swala la kiimani.
Sio swala la kidini.
Umeelewa? Unaposema imani na swala la dini ni vitu viwili tofauti. Hapo tunadhani kwa mwendelezo sawa.
Tutalizungumzia, lakini pia mapema, mpenzi mtazamaji, nilikuwa nafahamu na naona unavyojadili peke yako, acha nikusaidie. Kuna umuhimu gani wa kufanya meditation?
Kwanza tumalizie hapa, tusitumwacha mtu. Unapozungumza nafsi ni nini? Tumesema nafsi ni utashi au ufahamu.
Nilisikia umesema na nikafikiri unatosha kueleza.
Bado. Lakini kuna kitu kinaitwa pale roho. Roho ni nini? Roho ni uhai ndani ya mwanadamu ambao
Ni kitu cha gharama sana.
hii roho ni hii ni eneo muhimu sana. Kama kuna mtumishi wa Mungu, kuna mtu anayeamini mambo ya rohoni, awe na mimi afu atanielewa kwenye hili eneo.
Ndo hii wanasayansi wanaita nguvu ya asili, nature, iko ndani ya mtu. Hii yenyewe haionekani kwa macho. Hii amini usiamini, yenyewe ndio ina nafasi ya kukufanya uwe kama ulivyo, ufanikiwe.
Kwani roho ina tofauti na moyo?
Moyo ni kitu kingine na roho ni kitu kingine. Unaposema moyo, moyo ni touchable.
Yeah.
Moyo ni nyama.
Haya mambo mbona mazito namna hii?
Ukipasua hapa moyo unaukuta, lakini roho na mtu anapokufa ni kwamba ni kutokwa na roho.
Upo. Moyo bado unakuwepo.
Moyo unakuwepo. Hata mtu akifa hapa moyo unakuwepo, lakini roho ni uhai. Unaona?
Tusaidia madaktari, mkifanya postmortem mnakuta moyo.
Moyo upo. Hata akifanya postmortem unakuta moyo, lakini roho hakuna daktari atathibitisha kwamba nimekuta roho. Umeona?
Kabambe kweli kweli.
Sasa roho, kuna dhana tofauti kuhusiana na roho, lakini haipingiki uwepo wake.
Roho
Na nafsi haipingiki. Hivi vitatu havipingiki uwepo wake. Kwa kabla hujajifunza tahajudi, lazima ujue hivi vitatu kwa mapana zaidi.
kwa mapana zaidi
Roho ndo hii inaitwa kwa jina la wanasema kwamba nature, si nguvu ya asili, kwamba iko ndani, wanaamini kuna nguvu ya asili iko ndani. Lakini watu wa imani na vitabu vinaamini kwamba roho ni uzima wa kimungu ulio ndani ya mtu. Umeona? Ni uzima wa kimungu ulio ndani ya mtu.
wa kimungu.
Na mtu ili aweze kufanikiwa ulimwengu wa roho, aweze kufanikiwa katika maisha ya kawaida, anahitaji nguvu ya ziada kutoka kwenye nature. Unajua lugha hii imewachanganya hata wanasayansi wengi na watu wengi, hata watu wasioamini uwepo wa Mungu kabisa. Unaposema naamini katika nature, nature, Mungu ni nature. Kwa sababu asili, unajua neno asili, Mungu ndio asili wa kila kitu. Unaelewa? Kwa kule kuwa asili, unaposema nature au asili, unamtaja yeye. Sasa ni yeye ndani yako.
Yaani kama unamwabudu Mungu kwa siri ya watu na hawataki wengine wamwabudu.
Sasa ile nature sasa au roho au uzima ulio ndani ya mtu huu unakuwepo, unaendesha mwili wa mtu na uhai wa mtu unaendesha. Sasa unapokuja utashi au ufahamu, hapa ndo point kuu panapotakiwa, ndo meditation inaingia hapo.
Conscience.
Conscious mind ndo meditation inaingia hapo. Sasa kabla haijaingia lazima uelewe. Usipoelewa hii ufahamu ndo kitendea kazi chake ni mwili na roho. Yeye aliye na imani ambaye anasema ni dhambi, ukisoma Paulo mtume katika Galatia 5:16 anasema basi nasema enendeni kwa roho, kwa sababu hamtaweza kuzitimiza kamwe tamaa za mwili.
Andika, andika, andika. Za mwili.
Kwa sababu dhahiri mambo tunda la roho ni hili, anataja akafafa tunda la roho, pia tunda la mwili, matendo ya mwili ni haya: uzinzi, nini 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 nini.
Akafafanua, akashuka.
Halafu pana mstari mdogo sana, alafu yote yako mwilini. Anayeagizwa pale hauagizwi mwili, hauagizwi ubongo. Kinachoagizwa pale
Ni ufahamu
ni ufahamu. Uchague kukaa upande wa roho wa nature inataka nini. Kwa kisha uko upande wa nature, inabidi ujue nature na masharti yake. Ukikaa upande wa mwili, ujue mwili na utaratibu wake. Ikitokea problem, unachagua kuipeleka wapi? Uipeleke nature, uipeleke mwilini.
mwilini.
Mwilini unaenda biological doctor pale, choma sindano hapa, pasua hapa hivi, fanya hivi. Au Unaenda pale unapiga magoti, unawekewa mkono kwa jina la Yesu, mtu anakuwa mzima.
Na mtu anapona,
Kwa hiyo hizi zote ni
au anaombewa kule kwa shekhe bwana, pata maji ya Zamzam pale, anapona,
kwa shekhe pale Zamzam anafanyiwa dua, au anaenda pale kwa father anapewa maji ya baraka, anapona.
anapona huyu mtu. Na tumeona haya mambo, kuna watu waliponywa ukoma kwa kutakaswa na maji tu kule mto Jordan kama sikosei.
Anaenda naoga tu. Naam. Unaona?
Ile sasa ndio nature.
Ile ndio nature ambayo ni matumizi, ni elimu sahihi ya matumizi ya ulimwengu wa roho.
Na kwa nini linatumika neno ulimwengu wa roho?
Aha.
Imekaaje?
Ya.
Hujapata ukakasi hapo mpenzi mtazamaji? Ulimwengu halafu ni wa roho.
Sasa hii weka nukta kwa sababu tuna mazungumzo marefu, tusimchanganye. Tumalize kwanza hilo, nitakujibu mwishoni au wakati mwingine kama tutakuwa na muda.
Kipindi hiki ni endelevu mpenzi mtazamaji, usitie shaka kabisa, tuko hapa kujadili na kuangazia zaidi kuhusiana na tahajudi au meditation. Na hizi meditation bwana, zimekuwa watu wakijadili jadili sana, wakizungumza sana. Na rafiki yangu mmoja Dr. Wila, bila shaka ni mmoja kati ya wakuu wa chuo cha masuala ya afya kule Kagera. Alikuwa ananiuliza sana kuhusiana na hili. Nakusalimu sana popote ulipo rafiki yangu, heri ya mwaka mpya.
Unaona sasa?
Endelea.
Kwa hiyo hii nature ukishaelewa vizuri nature, umeelewa vizuri mwili, unakuwa unajua kupeleka. Anayejua sasa ni ufahamu sasa. Unapeleka mwilini, unapeleka rohoni, au unapeleka nature. Ndo hii sasa dhana ya watu tangu zamani waliijua na walikuwa wanaishi, na hata watu wa asili wanaishi. Unaposikia ameenda mlimani, ameenda kwa mganga wa kienyeji, ameenda kwenye nature, kwenye ulimwengu ule wa roho. Huko nitakuja kufafanua kule na kwenye kuna AB. La sasa pointi ya kwanza ijulikane kwamba kuna nature ipo ambayo sasa ndio asili ya kila kitu.
Na huenda upotoshaji wa uwepo wa tahajudi, dhana hii kwa ujumla kuhusishwa na mambo ya nguvu za giza imetokea hapa, kwamba kuna watu wanaofahamu kwamba hili jambo ni nature fulani, lakini sasa wameiegemeza tu katika nature walioichagua wao.
Hili jambo tutalitanua vizuri kwa sababu umeuliza, ngoja nikujibu. Ni kwamba watu wasio waamini wa dini za zilizoletwa kutoka magharibi au dini za kutoka mashariki, kwa maana Uislamu na Ukristo, wasioamini wao wanaamini dini zao za asili, wamekuwa na matokeo ya haraka sana kwenye mambo mengi wanayofanya. Sasa kwa kuwa hawa watu wanataja imani ya Kikristo kwa maana Yesu Kristo, wanataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe juu yake, lakini wanataja Buddha kutokea pale Iran pale, wanataja Buddha imani no, not Buddha, Bahai, Bahá'u'lláh, kwa Bahá'u'lláh na mtangulizi wake babu, wanataja zile imani.
Bahai, ndio.
Hawa watu wanakuta kule hawaendi, lakini wana namna wanaoamini. Sasa kwa sababu wanaamini tofauti na wanavyoamini wao, wanasema moja kwa moja kutahajidi ni dhambi. Pointi sio kutahajidi ni dhambi, pointi ni kutahajidi. Unatahajidi nini?
Na kuna sorry,
Kwa sababu kutahajidi kuna kusaidia wewe kuwa na connection na nature ya moja kwa moja.
ya moja kwa moja, ya moja.
Hasa kwenye nature kule kuna A na B. Umeelewa?
Lakini kumradhi, labda ningependa kumuuliza swali kwa niaba yako, kwa sababu mimi ndo nimepata bahati hapa ya kukaa na mlengwa wetu. Labda ningependa kuhoji japo kwa ufupi sana, kuna mahusiano kati ya muonekano wa mtu anayefanya tahajudi au meditation, avaeje au awe anakula nini, anaishije, au ukimuona tu unajua kwamba this person exactly is a member of meditation part.
Hilo ni mada pana, jibu ni ndio, lakini ni mada pana. Weka swali ipo
Nataka kujua tu kama ni ndio.